Mambo vipi guys, karibuni tena kwenye channel yangu. Naitwa Kezia. Kama ni mgeni kwenye hii channel, tafadhali usiondoke bila kusubscribe, kulike, comment na kwenda kuangalia video zangu za hapo awali. Leo nataka niwaoneshe jinsi ninavyotengenezaga mask ya uso kutumia tu vitu vya asili. Vitu nitakavyotumia ni asali. Hii asali ni kwa Kigermany kwa sababu niko Germany, so unahitaji asali, unahitaji iliki. Hii ni unga wa iliki. Unaona? Utahitaji brush. Hii brush nitaitumia kwa sababu ya kupakia mchanganyiko kwenye ngozi yangu. Kama hauna brush unaweza kutumia mkono, ila hakikisha umeosha mkono wako. Utahitaji kijiko kwa sababu ya kuchanganyia na kibakuli. Pia kabla hujapaka mchanganyiko kwenye uso wako, hakikisha umeshaosha uso kabla ya kupaka, ili usije kufanya reaction, kwa sababu kama ngozi yako chafu ukapaka reaction inaweza ikatokea mbaya. So hakikisha unaosha uso wako kabla ya kupaka mchanganyiko. Tuanze kuchanganya. Pia nataka kusema kwamba nitaweka faida za mask hii kwenye screen. Utaona kwa nini kila kitu ninachokitumia leo kina faida gani kwa ngozi yako ya usoni. Cha kwanza kufanya ni kuchukua asali kijiko kimoja cha chai, iliki kijiko chako kimoja cha chai, unachanganya kwa sababu hii asali imeganda, utaikoroga mpaka iyeyuke kidogo. So faida za asali kama unavyoona kwenye screen, na faida za iliki kama unavyoona hapo kwenye screen. Na pia ndo kuongeza kwamba kama unataka kufanya hii mask unaweza kupaka mara mbili ama mara moja kwa kila wiki. Okay, nikishafanya hivi nitajipaka sasa usoni. Badilisha brush, nimechukua brush ngumu zaidi kwa sababu huu mchanganyiko ni mzito, ile brush ndogo ilikuwa initendei haki. So nimepaka usoni mzima, nimepaka pia kwenye lips sababu asali na iliki hazina madhara yoyote, au ni tamu, so nimepaka kwenye lips ili kufanya lips zangu zilainike. Nikishapaka hivyo nitaacha kwa dakika 10 mpaka 30. I think mimi nitaacha kwa dakika 30. So ukiwa unangoja mchanganyiko wako ukae vizuri usoni, unaweza ukaangalia TV, unaweza ukasoma kitabu na vitu kadhalika ambavyo unapenda kufanya, ila hakikisha usifanye kitu ambacho kinakufanya ukatoa majasho. Ukiwa unafanya vitu kama hivyo, muda unaenda haraka. Umeona zimebaki dakika 10. I mean, yeah, ni dakika 10. Then nioshe, muona uso unavyo maski imeyeyuka. My lips zinaonekana hivyo. So hii inaweza ikawa pia ni njia nyingine ya kufanya lips zako ziwe laini. Kama unasema unazi exfoliate zikatokea, sijui kuna watu wanataka lips zao ziwe pink, sio kwa sababu gani, ila unaweza kutumia hii mask pia kufanya lips zako zikawa pink. Vitu kama hivyo. It's so sweet. So guys, tayari zimepita dakika 30. Sasa hivi nataka nioshe uso. So osha uso, na ukishamaliza kuosha uso kisha una kitaulo ama kitambaa ambacho ni kisafi. Na pia naosha uso wangu na maji ya uvuguvugu kwa sababu yanafanya ngozi iwe laini zaidi. So uso wangu nimeshaosha tayari.
So guys, hapo nimeshaosha uso wangu, nimepangusa na kitambaa kisafi. Huu ndio mwisho, hivi ndio ngozi yangu ilivyotokea. Kama hizo hapo, kama una mafuta labda ya nazi ama unatumia cream unaweza ukapaka. Na ni vizuri sana kwa watu ambao wanatumiaga makeup kuwa na hii routine ya kuosha uso. Kama umependa hii video, tafadhali usiondoke bila kulike, kucomment na kuniambia kitu gani umependa kuhusu hii video na kitu gani ungetaka kuona zaidi kwenye hii channel. Na usisahau kwenda kuangalia video zangu za zamani, za hapo awali, ni za makeup, za kutekea ngozi na vitu kama hivyo. Na nitawaona tena kwenye video inayofuata. Nawapenda sana. Bye. Usisahau kusubscribe.